Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja neno la Mungu leo Jumanne ya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2022 ya juma la kwanza la Majilio. Somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10, na somo la Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ile ya 10 aya ya 21 hadi ya 24. Wazo kuu katika tafakari yetu ni Yesu anajidhihirisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Karibuni tusikilize Injili. Siku ile Yesu alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, wala hakuna amjuae Mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnaoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnaoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnaoyasikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tunaona Nabii Isaya anaeleza sifa juu ya Masia ajaye. Somo hili tunaweza kuligawanya katika sehemu kuu mbili, yaani sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 5, ambapo inaelezea kuwa huyo anayekuja atatoka katika ukoo wa Yese, ukoo wa kifalme wa Daudi. Na sehemu ya pili ni kuanzia ile aya ya 6 hadi ya 10 inayoelezea sifa ya huyo nabii. Isaya anatabiri kuwa yeye ajaye atakuwa ni mwana wa Mungu, hakimu mwenye haki ambaye atahukumu mataifa kwa haki, na pia atakuwa ni mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Atarudisha ule uhusiano uliopotea, na pia atakuwa mpatanishi kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Ataleta amani duniani. Unabii huu unakuja kuthibitika katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 21 hadi ya 24. Na utabiri huo unashuhudiwa na wafuasi wake Kristo wanapomletea ripoti kuwa hata pepo wanamtii kwa jina lake. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 20. Tunaona Yesu anapokea taarifa hizo kwa furaha, tena akamtukuza Mungu na kumshukuru kwa kuwa ile kazi aliyomtuma inazaa matunda. Anamshukuru Mungu kwa kufunua mambo haya makuu kwa watoto wachanga. Hapa neno watoto wachanga limetumika kuonyesha unyenyekevu. Hivyo ni katika unyenyekevu ndipo Mungu anafunuliwa mambo makuu. Mimi na wewe leo tunaalikwa tuige tabia ya watoto wachanga, yaani moyo wa unyenyekevu wa ndani. Nabii anatabiri kuwa yeye ajaye atakuwa na mamlaka yote. Hii inaonyeshwa pale ambapo hata mapepo yanatii amri kwa jina la Kristo. Ushuhuda huu unaletwa na wanafunzi wa Kristo na kuelezwa kwetu. Kristo ni mfano kamili wa Mungu, maana anayemuona yeye amemuona Baba. Kwa mantiki hiyo, huwezi kuwa na uhusiano mwema na Mungu kama hutokuwa na uhusiano mwema na Yesu Kristo. Sisi sote leo hii tunaalikwa ili tuwe na uhusiano mwema, ni lazima tusadiki katika mafundisho yale ambayo Kristo ametufundisha, na ni lazima tuishi kile ambacho Kristo anatufundisha na kututaka tuishi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mitume wanapewa upendeleo na kushuhudia haya mambo ambayo Mungu amewafunulia. Hakika hii ni nafasi ya upendeleo. Nasi vile vile tumepewa upendeleo wa kuweza kumjua Mungu na kumjua Kristo, kukaa karibu na Kristo na kusikiliza Kristo anataka nini. Tunaalikwa kushuhudia matendo makuu ya Mungu kwa watu wote ili wote waweze kumjua Mungu kupitia ushuhuda wetu. Hivyo wajibu wetu kwa upendeleo ambao Kristo ametugawia ni kwanza tujue kuwa ili kumjua Mungu yatupasa tumjue Kristo kwanza, na tukitaka kumpenda Mwenyezi Mungu yatupasa tuwapende ndugu zetu, maana Mungu anapatikana miongoni mwa ndugu zetu. Wajibu wetu wa pili wa kufahamu ni mimi na wewe leo ni kuwa Kristo anatugeukia kama vile alivyowageukia wafuasi wake na kutuambia kuwa tunaheri sisi tulisikiao neno lake, maana watu wengi walitamani kuyapata haya lakini hawakuweza. Je, tunaona thamani kubwa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametugawia? Tunaitendea kazi kweli na kuishuhudia kwa maneno na matendo yetu? Kumpenda Mungu isiwe ni maneno matupu. Kile tunachowaambia watu wakifanye na kuwashauri watu wafanye, je, mimi na wewe tunakiishi hicho? Kama hatufanyi hivyo, basi bado hatujajua thamani ya upendeleo ambao Kristo ametugaia leo. Vile vile tunaalikwa kuwa wanyenyekevu kama watoto wadogo ili tuweze kufunuliwa yale ambayo Kristo amependa kutufunulia. Pasipo unyenyekevu hapo hapana matunda yaliyo bora. Tuige mfano wa Yesu aliyejinyenyekeza na kutii mpaka kufa, naam, tena kufa msalabani, na kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza. Hivyo ndugu zangu, tunaponyenyekea Mungu atatutukuza kwa kutujalia mema mengi. Maandiko matakatifu katika Injili ya Luka yanasema, Mungu huwashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi na kuwakweza wanyenyekevu. Hivyo tunaalikwa wote tuwe na moyo mkunjufu wa unyenyekevu ili tuweze kupata kile Kristo anachoamua kutupendelea kutugawia. Vile vile ndugu zangu, tuwe mashahidi wa Kristo katika ulimwengu, na ushuhuda huu si kufanya yale ya kwetu tu, bali yale ambayo Kristo ametuamuru kutenda. Rejea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 8. Tuwe mfano kwa kuwafundisha watu upendo wa kweli. Tuwe chumvi katika ulimwengu wote kwa kuleta amani na mapatano. Tuishi Ukristo wetu na imani yetu. Tufahamu kuwa Ukristo wetu si shauri la kumwagiwa maji na kubatizwa tu, bali ni kuishi fadhila, kuishi imani yetu, tuishi tumaini tulilowekewa na tudumu katika upendo, tukimpenda Mungu kwa kushika amri zake na tukiwasaidia jirani zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Chrisantus Julius Chiwili wa Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea Seminari, Dar es Salaam.